Labda unaweza kuzungumziaje katika halmashauri ambazo zimepata hati chafu au safi au za mashaka? Unaweza kutupitisha kwa ufupi pia?
Kimsingi kwa mkoa wa Manyara tuna halmashauri 7 ambazo kati ya hizo halmashauri 7, 2 ndo zimepata hati yenye mashaka, kwa maana ya Simanjiro na halmashauri ya mji wa Babati.
Shida ni nini haswa katika hizo hati za mashaka?
Shida kuna kuwepo na udhaifu katika mifumo ya udhibiti wa ndani. Hiyo ndio shida kubwa.
Na hivi karibuni
Hilo swala bado, kwa sababu kwa maana ya CAG mwenyewe alikuwepo na ameshalitolea uamuzi, kwa hiyo tunasubiri maelekezo, lakini nadhani taratibu zinaendelea. Muda si mrefu atatujulisha. Mbwago ni mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Manyara, kwa maana mwakilishi wa CAG mkoa wa Manyara.
labda unaweza kuzungumziaje kwa ufupi zoezi zima la ukaguzi katika mkoa, halmashauri zote na changamoto ambazo pia mlikuwa mnakutana nazo?
Yaani kweli hakuna kazi ambayo haina changamoto, na changamoto ambayo tunakutana nayo sisi kubwa ni kwamba unakuta tunafanya ukaguzi hadi tunamaliza, tunakuwa kuna nyaraka ambazo tunakuwa hatupewi mpaka tunaandika hoja na ripoti inakuja inatoka, alafu baadaye ndo wanakuja kusema kwamba nyaraka zimepatikana. Sasa kiukaguzi hiyo ni changamoto. Kama tunaweza kufanya ukaguzi kwa kipindi ambacho takriban miezi 9, tukiomba nyaraka hatupewi ripoti, mpaka CAG anatoa ripoti imesha saini, alafu mtu anasema nyaraka zipo. Kwa hiyo mazingira kama hiyo inakuwa yanatupatia changamoto. Kwanza tunajiuliza ni kwa nini hizo nyaraka zilikuwa ziletwe na kwa nini sasa hivi zimepatikana? Je, nyaraka zilikuwa ziko wapi? Zimezaliwa au imekuwaje? Sasa huo ni vitu ambavyo tunasema sisi kama tukipata ushirikiano wakati wa ukaguzi, huo kuna inaweza kupunguza hata wakati mwingine hoja ambazo hazikutakiwa kufika huko zilikofika, kama nyaraka kweli tukiangalia tukijiridhisha zilikuwa ni za kweli. Kwa maana kunakuwa ushirikiano unakuwa kama hauko, yani hauko vizuri.
Nini sasa wito wako kwa halmashauri zote na viongozi ambao wamekuwa wakisababisha changamoto hizo?
Wito wangu ni kwamba wakati tunafanya ukaguzi tupewe ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo itapunguza hizo hoja ambazo unakuta tumeenda nazo, baadaye mtu anakuja anaibuka kwamba nyaraka zipo. Umeona? Kwa hiyo wito tupewe ushirikiano wakati tunafanya zoezi la ukaguzi. Basi na maana tunapokuja kutoa ripoti kwetu kinabakia kile kitu ambacho tunajua kwamba hiki kimebakia kinatakiwa kifanyie kazi. Kuliko kwamba tumeshatoa ripoti mtu anasema nyaraka niko nazo. Sasa inakuwa kidogo haijakaa sawa.